Poa TV, sauti ya wote.
Huu ndio upendo marafidafi.
Na kwa sababu ni tukio kubwa, ni tukio lenye baraka za Mungu, hatuwezi kuanza shughuli yetu hii kabla hatujaikabidhi mikononi mwa Mungu. Basi kwa sababu hiyo, naomba nimlete hapa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya shughuli hii aje atuongoze kwa sala ili basi tuwe na amani kuendelea na shughuli hii. Popote alipo mwenyekiti wa kamati.
Sherehe safi. Karibuni sana. Karibuni sana.
Basi tuongoze kwa sala, utufungulie shughuli hii ili sisi tuweze kuendelea.
Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tuombe kwa ajili ya sherehe yetu. Tuombe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Basi kama tumelifanya hilo na kama ni heri, nataka nitoe nafasi sasa kwa ajili ya utambulisho kutoka kwa maharusi wetu ili basi tuweze kuendelea na ratiba nyingine tukiwa tunafahamiana. Mabibi na mabwana, bi harusi anaitwa Reina, lakini mume wake anaitwa Silvanus. Mimi leo nimechagua kuanza na mume Silvanus, atuletee utambulisho. Baada ya hapo tutamsikia mke wake Reina, alafu mambo mengine yatakuwa yanakwenda wakati tunafahamiana. Silvanus, na kukabidhi maiki hii uweze kufanya utambulisho. Karibu.
Nimtambulishe mke wangu kipenzi, mama yao na watoto, Reina Asimwe, popote alipoamka wapungie mkono.
Michezo, comedy, habari na burudani. Poa TV. Sauti ya wote.
Nina na watoto, naomba watoto wangu wote popote walipo wapungie mkono. Naomba nimtambulishe best wangu aliyenishawishi mpaka kufika hatua hii. Asanteni sana. Nitakapokuwa nimewasahau kwa kweli watanisamehe.
Amesema wale ambao watakuwa wamesahaulika wamsamehe. Ukweli kama ulishawahi kuwa na furaha, hebu muulize jirani yako, ulishawahi kuwa na furaha wewe? Ukifurahi sana ukapewa maiki mbele ya umati kama huu, unaweza ukasahau kumtambulisha hata baba au mama. Inaweza ikatokea ni furaha tu, wala sio kwa ubaya. Basi kwa nafasi hii, bi harusi Bi Reina, karibu.
Nitambue uwepo wa familia yangu iliyoweza kufika mahali hapa. Pia nipende kumtambulisha mama mdogo wangu kipenzi, asimama awapungie mkono. Pia nitambue uwepo wa wifi zangu, wasimame wapungie mkono. Pia nitambue uwepo wa dada zangu wakubwa. Pia nitambue uwepo wa watoto wangu vipenzi popote pale walipo, wawapungie mikono. Nitambue uwepo wa mume wangu kipenzi Silvanus Kato. Huyu ndiye aliyenifanya ning'are kwenye kidole changu namna hii. Kwa hiyo nahitaji maombi yenu niweze kuifikisha ndoa yangu inapotaka ifike. Maombi yenu wapendwa. Nitambue uwepo wa besti yangu kipenzi aliyenishauri kufika mahali hapa mpaka leo hii. Asanteni sana.
Sasa kwa wakati huu bana, najua mimi nimependa namna bi harusi alivyomtambulisha.
Toka
Wako. Hebu nitie zombi, hebu nipigie nyimbo fulani hivi. Nataka niwalete tu hapo tena wacheze hapa.
OpoaTV, OpoaTV, sauti ya wote.
Basi wakati tunasubiria Brighters wetu wanajipanga kwa ajili ya kuja kufungua champagne, niombe basi bi harusi shika keki moja kati ya hizi ambazo ziko mbele yetu hapa. Ukisaidiana na matroni wako mtaenda kwa wazazi wa mumeo, mtaenda kuwakabidhi hiyo keki, alafu bwana harusi na wewe utachukua kipande kingine cha keki kutoka upande uliosalia, ukiongozana na besti wako. Wakiisha kutoka hawa bi harusi na besti wake, na nyie mtapeleka upande wa wazazi wa bi harusi. Basi kwa kuanza tutaanza na Bi Reina. Kubaliana wanakuja kwa zoezi la champagne wakati maharusi wetu wanapumzika kwa muda. Champagne itapita meza zote, lakini wakiisha kuwa wamewawekea maharusi wangu na wasaidizi wao kwanza. Hebu tuwawekee, alafu nitatoa utaratibu kwenda huku. Mwekee bwana harusi, bi harusi na marafiki zao nafasi kwa ajili ya bwana na bi harusi kunyweshana champagne kwa staili ambayo sasa watakuwa wameichagua wao. Kwa hiyo Brighters, piteni kugawa champagne huku, anzeni kwa wazazi, wewe anzia huku na wewe anzia pale kuelekea upande huu. Meza moja iko hapa kushoto kwangu mwishoni. Kama una kikundi na umejiandaa kwa ajili ya zoezi la kutoa zawadi, niombe uweze kufika kwenye hii meza. Yuko mtu atakurejista hapa kikundi chako kwa ajili ya zoezi la kutoa zawadi. Naomba nirudie tangazo hili. Kama umefika hapa na unajua una kikundi cha zawadi, baadaye utahitaji kutoa zawadi kama kikundi, basi ufike meza hii.
Kutimiza agano la Mungu ni jambo jema. Mimi mwenyewe nitamaanisha.
Kwani uko single?
Bibi harusi wangu nimemzawadia pisi mbili za kitenge wax thamani 15,000. Pia sijafanya upendeleo kwa bibi harusi tu, na shemeji yangu bwana harusi nimzawadie shilingi 10,000 atanunua hata shati. Napatikana Shunu maeneo ya Lunduno, kile kisenta kidogo ndo bidhaa inapatikana. Karibuni pia, karibuni sana. Mungu awabariki.
Asante jamani, Bwana ni mwema. Kwa kweli tumefurahi kuwepo mahali hapa. Mungu ni mwema, anatujalia nguvu na bado tuna nguvu na tunaendelea kumtumikia vyema. Kama alivyotangaza MC kwamba baba wa bibi harusi, nikiwa kama baba wa bibi harusi namzawadia binti yangu kitenge pea tatu, naomba akashone nguo na kingine cha kujifunga akiwa anamwandalia mume wake chakula. Lakini kwa mkwe wangu sijamwacha bure, nimemzawadia pisi tatu za kitambaa akashone suti ili azidi kumtumikia Mungu anavyoenda kanisani, awe na suti ya baba mkwe.
Kigelegele kwa bi harusi. Hapa bwana, tuna jambo letu. Tuna noti kidogo ambayo tumemzawadia dada huyu baada ya shughuli hii akampikie suti mume wake ambaye ni shemeji yetu sie.
Nimemzawadia mkwe wangu ni kidogo tu, ila najua amepokea. Kwa hiyo namzawadia na kijana wangu mpendwa kidogo tu, hela kidogo atachagua, angalau atatafuta kitu ambacho anakipenda na yeye. Haya.
Basi mabibi na mabwana, hawa wanaokuja kimsingi ndio waliosababisha sisi tufurahie kuwepo hapa, na kila unachokiona na kila unachokisikia ni kwa sababu yao. Mabibi na mabwana wanakuja, kamati ya maandalizi.
Kamati bado tutaendelea na shughuli yetu. Tunatarajia kuvunja shughuli yetu kesho saa 11. Karibuni sana.
Asante.
Mmenipa sikio lakini mmenipa ushirikiano wenu. Mimi naitwa MC Dutch. Ukienda kwenye mitandao yote ya kijamii ukiandika MC Dutch unanipata. Nazungumzia Instagram, nazungumzia Facebook, YouTube na platform zote za kijamii kama hizo za kidijitali. Ukienda unanipata. Utakuta mawasiliano yangu ya simu na barua pepe na vitu vitakavyokusaidia kunipata. Ukiwa una send off, ukiwa una harusi ama tukio la kiserikali na mambo yanayofanana na haya, tuwasiliane, tunafanya kazi hizi na mambo yanakwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Amani ya Bwana iwe nanyi. Usiku uwe mwema. Tukiisha kupata chakula tunaweza tusipate muda wa kuzungumza. Nimepewa mamlaka ya kutoa utaratibu wa chakula. Tutaanza na maharusi wetu, watatangulia kwenda kwenye buffet ya chakula. Baada yao watafuata watoto, na itapendeza kama wataongozana nao watoto wao, na baada ya watoto basi Brighters wafuate, na baada ya Brighters sijajua itifaki kama kuna viongozi wa dini wafuate hapo, na baada yao nitanyanyua meza moja baada ya nyingine sawa sawa na vile nitakavyoona inanipendeza.
Poa TV. Sauti ya wote.